Hey, mambo vipi? Karibu tena katika channel yangu ya YouTube. Jina langu ni Mohamed Hafidh. Kama unakumbuka, katika video iliyopita niliweza kuzungumzia jinsi gani ya kuanza kujifunza programming kutoka sifuri kabisa. Hatua nikakupatia zile zisizopungua 5 ambazo zitakuongoza wewe kuanza safari yako ya kuwa programmer. Na kuna jambo jingine ambalo watu limekuwa likiwachanganya. Je, language gani, lugha ipi ya programming uweze kuanza nayo kama tayari unahitaji kuanza safari yako ya kujifunza programming? Haujui pengine language ipi wewe inakufaa kuweza kuanza nayo. Katika comment, inbox nimekuwa nikipokea maswali design kama hiyo. Nianze wapi? Nianze na lugha gani? Je, nianze na Python, C++ ama JavaScript? Nimekuwa nikipokea maswali ya namna hiyo. So katika video hii nitakwenda basi kutoa majibu ya maswali ya design kama hiyo katika lugha rahisi kabisa na tutaweza kuelewana vizuri sana. So tazama video hii hadi mwisho. Kwanza tufahamu kwa nini ni muhimu kuweza kuchagua lugha sahihi ya kuanza nayo. Unajua, lugha ya kwanza ni kama vile mwalimu wako wa kwanza darasani. Ukiwa na mwalimu mzuri unapata confidence na unaendelea vizuri na unajifunza lile somo kwa moyo wote. Lakini sasa ukiwa na mwalimu mgumu, mwalimu mbaya, unaweza kuchukia lile somo hata kama mwanzoni ulikuwa ukilipenda na kuona tu haufahamu tena somo lile. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika uwanja programming. Lugha yako ya kwanza ya programming inaweza kukujengea wewe imani na msingi mzuri, lakini pia inaweza kukukatisha tamaa mapema. So ni vizuri basi kuweza kuchagua language ambayo itafaa kwako wewe kuweza kuanza nayo. Ni kama vile kuchagua kujifunza gari ya manual ambayo ina clutch ngumu. Unaweza ukachukia kabisa, lakini ukianza na automatic unaelewa zile basic na baadaye basi unaweza kuhamia manual na ukawa unajifunza licha ya ugumu wake. Na programming ni hivyo hivyo. So nitakwenda basi kukupatia language mbalimbali maarufu na kukuelezea kidogo kuhusiana na hizo language ili basi uwe makini na uwe tayari kwa ajili ya kuchagua language ambayo utaweza kuanza nayo kwenye safari yako ya kuwa programmer, ya kujifunza programming. Unajua kuna lugha nyingi sana, zaidi ya 300 za programming duniani. Lakini sasa hautakiwi kuweza kuzichanganya hizi zote. Kila lugha ina malengo yake, ina sehemu yake nzuri ya kutumia lugha hiyo. Wacha tuweze kuangalia language chache ambazo ni maarufu. Unaweza kuchagua language mojawapo kati ya hizi ambazo nitakutajia kulingana na kile ambacho nitakuelezea katika kila language. Tukianza na Python. Python ni rahisi kuweza kusoma na kuandika. Matumizi ya language hii inakuwa inatumika katika artificial intelligence. Kama unahitaji kutengeneza mifumo ambayo inahusisha artificial intelligence, basi language ya Python ni language nzuri sana ya kuweza kujifunza. Na sasa tupo katika ulimwengu wa artificial intelligence, kwa hiyo hautakuwa nyuma. Issues za data science, automation, web development, shughuli zote hizi una uwezo wa kutumia Python kutengeneza mifumo ya shughuli kama hizo. Na language mojawapo ambayo ni rahisi hadi watoto wadogo wanaweza kujifunza na kupata concept za programming basi ni Python. Ni rahisi sana na haitokuchukua muda kuweza kuelewa concept mbalimbali za programming kama utaweza kuanza na language hii ya Python. Vile vile kuna C++. Hii ni language nyingine ambayo ina nguvu sana na inatumika katika system programming. Unahitaji kutengeneza game, uingie katika uwanja wa game development, C++ pia inatumika, ina uwanja mkubwa, imekuwa ikitumika katika software zile kubwa kubwa, lakini C++ ni ngumu kuliko Python. Ila sasa kama itakuwa C++ ni language yako ya mwanzo kujifunza, basi utakuwa na msingi imara sana katika masuala ya programming na kuona jinsi gani ambavyo hizi mashine kompyuta zinavyofanya kazi kutokana na vile ambavyo zinaamuriwa. Utaweza kujua kiundani kuhusiana na programming. Lakini vile vile tupo na language nyingine ambayo ni JavaScript ambayo imebase katika web, tunasema ni web programming language. Zamani ilikuwepo kwa uchache ama tunaweza kusema haikuwepo kabisa. Ukiangalia website za zamani zilikuwa hazionekani ni website zenye kuvutia, hazina vitu vingi. Lakini sasa hivi kwa sasa unapata website ambazo ni za kisasa zenye mwingiliano interactive kwa kupitia language hii ya JavaScript. Kama unahitaji basi kutengeneza mifumo mbalimbali iliyojikita katika web, JavaScript sio language ya kuikosa. Jifunze JavaScript. Lakini vile vile JavaScript haishii hapo tu, nimekwambia inazifanya website ziwe interactive. Tunatengeneza button ambazo zipo interactive na zinafanya kazi vizuri, form mbalimbali.
So JavaScript ni language muhimu sana kama unahitaji kuwa web developer. Lakini ukiacha JavaScript kuna PHP, ni maarufu sana, imekuwa ikitumika sana katika kutengeneza pia website. Kama umewahi kusikia kuna kitu kinaitwa WordPress ambayo kinatokana na PHP. Website nyingi ambazo zinatengenezwa kutokana na WordPress zinakuwa zinatumia PHP, na kuna website nyingi sana ambazo zinatengenezwa kutokana na WordPress. Kama haufahamu WordPress, tutakuja kuelezana wakati mwingine. Na PHP imekuwa ikitumika sana katika hizi taasisi, mifumo mbalimbali midogo midogo, mifumo mbalimbali ya kibiashara imekuwa ikitumika PHP katika kutengeneza mifumo hiyo ambayo imejikita katika web. Lakini vile vile kuna Java na Kotlin. Hizi ni language ambazo zimekuwa zikitumika kutengeneza application mbalimbali ambazo unatumia wewe mfano katika simu yako. Hizo application ambazo unatumia inawezekana zimetengenezwa kwa kutumia Java ama Kotlin. Kama una ndoto ya kuweza kuwa app developer, basi unaweza kujifunza language hizi, ni muhimu sana. Java ama Kotlin ni language ambazo zimekuwa zikitumika kutengeneza Android application mbalimbali ambazo unazikuta Play Store, hizo ambazo unazidownload. Ni language ambazo muhimu sana kama unahitaji kutengeneza applications za simu kuweza basi kujifunza. So hizi ni language maarufu sana ambazo kwa uchache nimeona nikusogezee. Zipo na language nyingine, lakini hizi nimeona niweze kukusogezea kwanza ili uweze kuzifahamu. Lakini kwanza, kipi cha kuzingatia kabla ya kuchagua hizi lugha ya programming ambazo nimekutajia? Kwanza unatakiwa ujiulize unahitaji kufanya kitu gani? Unahitaji kujifunza programming language kwa lengo lipi? Kama unahitaji kuweza kujifunza basi programming na kuingia katika uwanja huu wa tech, anza kwa kujifunza Python. Lakini kama unahitaji kujifunza basi programming kiundani na kupata ile misingi kabisa bila changamoto yote ambayo itajitokeza utaweza kupambana nayo, basi jifunze C++. Lakini kama unahitaji kujifunza na kujikita katika web development, jifunze HTML, CSS, JavaScript, PHP. Kama unahitaji kutengeneza applications za simu na kuweka applications zako Play Store, watu wakaweza kudownload na kusolve changamoto mbalimbali na kusaidia katika shughuli zao za kila siku, unaweza kujifunza basi language kama Java, Kotlin, Flutter, Dart na nyinginezo. Kama wewe ni kijana ambaye unahitaji kutoa huduma ndogo ndogo mtandaoni, unaweza kuanza na web programming, mfano HTML, CSS, PHP, JavaScript ni language ambazo zitakufanya wewe moja kwa moja utengeneze mfumo ambao utaonesha kile ambacho unakifanya, biashara ambayo unaifanya kwa upande wa web. So unaweza kutengeneza mfumo ambao utajikita katika web na kuuza bidhaa zako mfano, na kuonesha shughuli zako na kuendelea basi kujifunza zaidi na kuona namna gani ambavyo unaweza kutengeneza mifumo ambayo itarahisisha shughuli zako. Kama unahitaji kuweza kufanya kazi na artificial intelligence, data science, automation, basi Python ni language muhimu sana ya kuweza kujifunza wewe, itakusaidia sana kuweza kutengeneza mifumo ama hizi AI za kuweza kutatua changamoto mbalimbali na kuweza kurahisisha basi shughuli za kila siku. Usijaribu kuweza kujifunza language hizi zote mara moja. Jaribu kuchagua language moja, jifunze vizuri, tengeneza project ndogo ndogo, anza taratibu, kisha baadaye, baada ya kumaster language hiyo ambayo utaichagua mwanzo, utaweza kushift na kwenda katika language nyingine. Lakini vile vile pengine unajiuliza utaanzia wapi kuweza kujifunza. Kuna resources mbalimbali ambazo ni bure kabisa za kuanza nazo. Kuna tutorials mbalimbali YouTube, ukiachilia hapa katika channel yangu ya YouTube tutorials ambazo nimekuwa nikishare hapa. Pia kuna channel nyingine mbalimbali za programming katika YouTube zimekuwa zikitoa tutorial tofauti tofauti unazoweza kuzitumia basi kuanza kujifunza bure kabisa na kuanza safari yako ya kujifunza programming katika hiyo language ambayo utakuwa umeichagua. Lakini vile vile kuna website W3 School, Free Code Camp ni website maarufu sana na nzuri sana weza kujifunza programming, na zimekuwa zikitumika kutengeneza programa wakubwa kubwa. Unaweza kuanza na wewe basi safari yako ya kujifunza programming na kuwa programmer kwa kupitia website hizo W3 Schools. Lakini pia kuna Free Code Camp. Unaweza basi kuingia katika ulimwengu huu wa programming kwa kuweza kufuatilia na kujifunza kupitia website hizo. Lakini vile vile kuna site ambazo unanunua kozi, zipo kozi nzuri tu, wakufunzi wazuri wamekuwa wakitoa kozi na kuuza, Udemy, Udacity na vitu vingine. So unaweza kupitia website hizo na kuweza kujifunza. Lakini vile vile kuna application mbalimbali Play Store za kuweza kujifunza, mfano Python, language hizo za web development, HTML, CSS, PHP na nyinginezo. Zipo application ambazo Play Store zipo. Kuna vitabu vingi tu ambavyo vinafundisha programming language mbalimbali. Nitakuwa nikishare katika group na WhatsApp channel yangu. Kama bado hujajiunga, hakikisha umejiunga na channel yangu ya WhatsApp na group letu la WhatsApp, ili nitakapokuwa nikishare hivi vitabu mbalimbali usiweze basi kuvikosa. Vitabu vizuri sana, mfano kuna kitabu kinaitwa Think Python, ni kizuri sana. Kuna kitabu C++ for beginners kinaitwa hivyo, ni kizuri sana. Ni vitabu ambavyo unaweza kuvipata katika format ya PDF ukawa unaanza kujifunza taratibu. Nimekuwa nikishare website mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kudownload vitabu tofauti tofauti ambavyo utaweza kuvitumia kujifunza. Tayari kuna video hizo katika channel yangu ya YouTube, unaweza kutazama na kujua website ambazo wewe unaweza kudownload kitabu chochote kile katika format ya PDF na kuweza kujifunza. Kuweza kumalizia katika video hii, sina la ziada kwa hichi kidogo ambacho nimeweza kushare na wewe. Natumai utakuwa umefunguka japo kidogo na kuweza kutambua language hizi na kuchagua language ipi basi ya kuweza kuanza nayo. Kazi ni yako ya kuweza kuchukua hatua, kuweza kuanza kujifunza. Anza leo, usisubirie kesho. Anza leo hii ambayo upo nayo, jifunze kidogo kidogo, dakika 15 kwa siku, utakuwa haujapoteza. Unaweza kujifunza na kuanza safari yako. Unaweza kutumia AI leo tu, kaanza kwa kujifunza, ukasearch katika mfano ChatGPT au Gemini, ukaandika tu programming ni kitu gani, ili basi ufahamu zaidi hicho ambacho unakwenda kujifunza ni kitu gani, na ukaona language mbalimbali, ukasearch mfano PHP ni language ambayo inafanya kazi wapi, lengo lake ni lipi, na kwa nini uweze kujifunza Python na language nyingine. Unaweza kusearch vitu kama hivyo na ukaweza kupata information nzuri na kujua basi wapi pa kuweza kuanzia. So sina la ziada, like video hii, kama una maoni, una maswali niambie katika sehemu ya comment. Tukutane wakati mwingine katika video ijayo tutakapokuja kuongelea kitu kingine. Asanteni sana.